Na hayo, wahudumu wa afya katika hospitali za umma na za kibinafsi sasa watalazimika kuwapima wagonjwa wenye dalili za TB baada ya serikali kuanzisha kampeni maalum ya kupima ugonjwa wa kifua kikuu kama njia ya kudhibiti maambukizi yanayochipuka upya nchini. Fatma Bugu na taarifa hiyo.
Wizara ya Afya inahimiza madaktari kuwapima wagonjwa wenye dalili za ugonjwa wa kifua kikuu baada ya maambukizi kuongezeka upya. Dalili za TB zinajumuisha kukohoa kwa muda mrefu, maumivu ya kifua ukikohoa au kupumua, kupungua kwa uzani wa mwili na kuhisi uchovu na joto mwilini.
We are both high in TB incidences and TB HIV. One of the biggest challenges is that we don't have adequate funding.
Kwa mujibu wa takwimu kutoka Shirika la Afya, kati ya visa 140,000 vya TB ni 77,000 pekee vilivyotambulika. Hii ina maana asilimia 42 ya wagonjwa hawatambuliwi.
We are missing almost 42% of patients who have TB. As we know, TB is very contagious, and if it's missed, it is in our community and it's spreading.
Tuberculosis is one of the most dangerous diseases, and two, it is very costly to treat when we move from normal TB to MDR TB and to the more drug-resistant TB.
TB imetajwa kama miongoni mwa magonjwa yanayoangamiza wengi nchini. Mwaka 2020 taifa lilirekodi visa 72,943 vya TB, asilimia 8 yaani 5,663 wakiwa watoto.
Is killing the highest number of people. In 2020 alone, the country lost 21,000 people to tuberculosis. If you, and
Four innovations that we are currently doing. One of them is targeting school children. So in the schools at the beginning of the term, the children then are screened for TB. If they have TB, then they are actually put on treatment.
Hivyo, wananchi hasa wenye dalili hizo wametakiwa kujitokeza katika vituo vya afya kupimwa ili kuzuia maambukizi zaidi.
And I call upon governors and the county governments to put more efforts at dealing with tuberculosis at the grassroots level.
Kulingana na Shirika la Afya Duniani, TB inaambukiza watu milioni 10 na huua watu milioni 1.5 kila mwaka, idadi ambayo inafanya kuwa sababu ya pili kuu ya vifo vya magonjwa baada ya COVID-19. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.